Yaliyopita kwenye Mgeni.
Vipi wewe? Eh?
Hamna blaza, nilikuwa nimepumzika tu.
Umepumzika vipi kwa watu mzee hapa? Juzi kuna mwenzako tulimkuta hapa hapa kalala hivyo hivyo. Tukamuuliza vipi? Eti yo napumzika napumzika. Cha ajabu kuja kuamka asubuhi, geti zima. Nondo hamna, katoa kila kitu. Sasa hivi unaniambia wewe umepumzika, umepumzika vipi?
God have mercy upon us.
Nilikuwa nimepumzika tu.
Sikia blaza, acha hizo. Umeelewa? Na Yesu umenielewa. Chukua vitu vyako ondoka. Pia na siku nyingine nikija kulala hapa nitawasukumeza hivi. Naambia nitawasukumeza. Kiuno chako kubwa babako.
Sasa ndugu yangu, mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Uliniambia shemeji ataondoka leo, lakini kinachonishangaza leo ndo kwanza katoa nje nguo, ameanza kufua nguo. Hebu nieleze ipoje ipoje, maana nashindwa kuelewa kabisa.
Labda nikwambie Kai, hali halisi ya maisha yangu natambua. Kwa hiyo shemeji yako pale alipo anasubiri nauli kutoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo akishatumiwa kesho mapema na asubuhi anaondoka kuelekea kwao.
Kwa maana hiyo anaondoka kesho, si ndio?
Ndiyo kaka.
Ah, basi mimi nilikuwa sifahamu, ndio maana ibidi nikuite ili nikuulize, maana nilikuwa nashindwa kuelewa kabisa yani.
Naelewa kaka vile unavyojisikia, maana najua hata we pia hujazoea kulala tofauti na nyumbani kwako. Kwa hiyo ondoa shaka, shemeji yako kesho asubuhi mapema ataondoka.
Ah, basi kama ni hivyo haina shida. Kama ni hivyo haina shida.
Ah, poa.
Babe, ase pole mwanangu. Yaani ndani ya muda mfupi umepanga chumba. Yaani kizuri, umejaza kila kitu kinavutia. Ase kweli wewe shujaa.
Sasa baby, hivi si vitu vidogo sana kwangu. Labda nikwambie kiufupi, kwa huu muda ambao nilikuwepo hapa, nimeshanunua kiwanja na kiwanja kipo Chamazi Magengeni.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo hivi karibuni nitaanza kusimamisha mjengo kule. Kwa hiyo kwa huu muda mfupi ambao vitu nimevifanya fanya hapa, bado naona bado sijavifanya. Kwa hiyo nina vikubwa vya kufanya ili baadaye hata hizo pongezi unazonipa ziwe zinaenda sehemu sahihi. Huu ni mwanzo.
Wow, babe. Kwa kweli wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Na bahati ya kukutana na wewe.
Yaani kiufupi utaenjoy, na huu ndo mwanzo wa kula we matunda yako.
Vipi kuhusu yule kijana unayekaa naye?
Kwanza ni story ndefu, lakini nitakupa kwa kifupi. Huyu kijana kwanza hapa alipo ni yatima. Kwa hiyo nimemkuta katika mazingira ya kutatanisha.
Na nikaona kama ni kijana mwenzangu, acha nisaidie kumstiri. Ndio maana yupo hapa. Kwa hiyo sio muda naye ataondoka, ataenda kupanga kama vijana wengine.
Babe, kwa nataka kuniambia yule kijana ni yatima?
Yatima.
Haya mwa babe wangu na moyo wa kipekee sana. Nahisi nina bahati ya kukutana na wewe.
Yaani wewe katika watu ambao nimeona ni wa ajabu, wewe ndo namba moja. Haiwezekani umkaribishe mtu ndani ikaonekana haitoshi na yeye anaenda kumleta mpenzi wake. Afu usiku unaanza kutafuta sehemu za kulala. Afu unaona unachekelea, unaanza kusema oh, ataondoka. Imenisikitisha sana.
Lakini mpenzi wangu, yule ni ndugu yangu, kaja mara moja na hatochukua muda, ataondoka yule. Hivi ninavyokuambia, kesho tu ataondoka. Yaani achukui muda, kesho tu ataondoka.
Yule haondoki, yule haondoki, na usichokijua, yule haondoki leo wala kesho. Niamini mimi. Yaani utajua na watu wako.
Basi sikia ninachokwambia, yaani yule pale hatochukua muda, hivi karibuni tu ataondoka, usijali kuhusu hilo, sawa? Sasa Sheikh Mansuri, kama tulivyoongea jana, yule mgeni ambaye nihitajia ataondoka leo imeshindikana.
Ndio. Sawa sawa. Ah, imeshindikana eh?
Imeshindikana, ila rafiki yangu kaniambia kesho mapema ataondoka. Kwa hiyo mimi nimekufuata yeye, nahitaji hifadhi ili unihifadhi nilale usiku wa leo.
Ah, hilo kwangu limepita hilo bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa umenipa taarifa mapema, wala usiwaze. Kwa sababu huwa kama hujanipa taarifa mapema, huwa majira jioni mimi huwa pale nyumbani kwangu pale, huwaga natwaga mapepo.
Sawa.
Si unajua tena?
Ah, sawa sawa sawa.
Huwaga pale mimi natwaga mapepo pale. Sasa mimi kwa kuwa umenipa taarifa mapema, mimi najua nijipange vipi, sawa? Si umeona jana ile?
Ndio, kweli kabisa, kweli.
Jana kwa kuwa mimi hujanipa taarifa nilikuwa nafanya kazi yangu pale nyumbani.
Basi Sheikh Mansuri, nashukuru sana kusikia hivyo, nafurahi sana kusikia hivyo kwamba utanihifadhi usiku wa leo nipate sehemu ya kulala.
Wala
Basi mimi ngoja nikuache niwahi hivi. Ila sasa hivi naingia sehemu hapo mara moja, ila saa 12 mimi nitakuwa nishafika kwako.
unaenda wapi sasa hivi? Ah, karibu sana. Karibu sana.
Basi haina shida basi.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Karibu sana kijana